Crazy Rocket now available on PMBet.
Na mtu tuzungumze na MC Petit kuhusiana na jambo la leo. Leo Simba wana jambo lao. Jambo kubwa ni la wana Msimbazi. Wenyewe wanasema wenye nchi hapa Tembo pale Simba. Nini kikubwa ambacho kimetokea? Yaliyomo tunayo. MC Petit tumekutana naye sasa hivi. Tukazungumzie yale yote yanayojiri katika anga la wana Msimbazi, wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. MC, mambo vipi?
Naza bien, naza. Niko poa sana.
Mimi nilikuwa najiuliza ndo nimekuona ama ulikuwepo?
Ndio tunaonana.
Ndio tunaona.
Ndio tunaonana.
Jambo ni kubwa hapa Simba pale Tembo, nahisi wenyewe mmejishuhudia kwa macho yenu. Ni faraja kiasi gani kwa wana Msimbazi?
Ni furaha ya juu sana. Unajua ukiwa unafuatana kitu inabidi pawe na utaratibu ya kuweza mtu kujua. Kwa sasa hii uzinduzi ya leo ya kadi ya washabiki, ni kwamba unakuwa shabiki ya Simba ambayo tayari mtu uko na kadi. Hii ni kitu mkubwa sana. Tosepe ilifo.
Wenyewe mnasema hili jambo kubwa, Tembo atangazi kwenye chumba kidogo.
Hata siku moja Tembo ndo mnyama ambao
Nani kwani alimtangaza kwenye chumba kidogo?
wanajua kama vile wanagawana ile kitu wanaongea mtu akifa ile kitu wanaita nini? Na ila leo kitu kubwa inakuwa kitu kubwa. Hapa Simba hapa Tembo.
Tunaona maandalizi ni makubwa sana kwa upande wa timu zote ambazo zinajiandaa kuelekea ligi msimu mwishoni tu wa kipindi.
Usiseme maandalizi ni makubwa mwenye timu yote. Sema maandalizi ni makubwa upande ya Simba.
Oh.
Sasa kweli utafanisha na Simba na matimu mengine mwenye maandalizi?
Kwa hiyo Simba peke yao ndo
Kuna timu kila leo hivi tunavyoongea wamesajili mchezaji mmoja, utasema maandalizi yao iko juu.
wanasema vyuma vinakuja.
Ziko wapi? Ziko labda chuma chakavu wapime kwa kilo wauze.
Lakini sasa
Sio vyuma hii watu.
tumemwona Jean Baleke
Hivi tunaongea sasa hivi watu wako Turki. Hivi tunaongea watu tayari wako Turki.
Uturuki.
Haya, wengine haya hiyo unasemaje matimu yote maandalizi ya juu?
Hayo ni mazoezi.
Kitu gani?
Nao si wapo hapo.
Sasa ndio useme maandalizi iko juu swali na sisi. Kweli? Journalist.
MC Petit, sasa hivi kama hatujazungumzia usajili, tutazungumzia suala la jezi. Tumeona wapinzani tayari wameshauzindua uzi wao mpya ambao wataenda kutumia katika ligi msimu ujao. Simba bado
Ile sio jezi mpya.
ile nini?
Ile ilikuwa ni jezi ambayo walikuwa wameandaa kama wangeingia makundi hatua club bingwa.
Sio wametoa.
Nakupa ndani. Ile ilikuwa ni jezi wavae kama wangeingia makundi Champions League. Ila ndio wakakosa, wakatolewa, wakosa mwenye nafasi. Kwa ile jezi imechukuliwa papo imewekwa mwenye sokoni. Sio jezi mpya. Ilikuwa ndani zaidi ya mwezi 6 imekala. Jezi ilikuwa eda ya mutani, sio jezi mpya. Jezi mpya subili inatoka ima siku chache.
Kumbe ile jezi ilikuwa izinduliwe wakiingia makundi.
Ilikuwa ndo avaa ile jezi, ilikuwa eda. Je, history juu ya kitu gani?
Wanasema wao wameweka historia na jezi yao bwana.
Ikulu hata walemavu wanaingia. Ikulu hata wewe ukiandika barua kizuri tu ukaomba kuona ukiteremsha matatizo yako unaingia. Ikulu ni mtu gani alikatazwa kuingia Ikulu? Mtu gani alikatazwa? Ukiandika barua yako mzuri tu, mimi naomba nionane na president, nimehangaika hii kitu, nimefuatana na huku, mwenye mahakamani inanisumbua, mwenye polisi wananisumbua, naomba nionane na president, wanakupa nafasi kuonana naye.
Lakini wewe MC Petit ulipoipitisha jicho lako ile jezi ya mpinzani, umeionaje?
Sasa jezi gani ile ya kawaida? Mfumo mmoja tu. Hii nani? Sasa angalia hii jezi ni ya msimu iliyopita. Angalia mpaka leo. Eza na tight. Mtu ya Yanga ambaye jezi yake amefua mara hii, afanye hivi. Afanye hivi. Alafu irudi pale pale hivi. Alafu irudi pale pale. Natoa zawadi ya laki.
Mambo ni mengi kweli kweli MC Petit.
Ile jezi afanye, natoa zawadi ya laki. Hii ya kwangu ina muda gani? Ina mwaka. Ila angalia mpaka leo. Utaona utafikiri ni mpya hii. Zamani. Sasa jezi ya wenzetu mfuo hii tena hapo umefua kwa dry cleaner. Blouse.
La mwisho tumalizie na ile MC Petit, mambo ni mengi zaidi wana Msimbazi ambayo mmezidi kuyatoa siku hadi siku. Hebu nisikie neno lako kuelekea huu usajili. Vyuma vinashuka kama mnavyoweza kuvitangaza wenyewe, na kile cha kupasua bahari bado sijakiona, si tayari ndio kishashuka.
Sasa hivi duniani timu ambazo zinatishia usajili ni Man City na Simba basi. Na Simba, hamna timu nyingine. Duniani angalia timu ambayo inafanyana na usajili zake bien. Esa Man City na Simba.
Hawa watatu ambao tayari wameshatua, yupi zaidi ambao umemkubali ukasema yes?
Hakuna Mtu unamweka mdogo tozana ma MVP mbili. Osema na mama. Bado hapo tunayo,
Shukrani.
Nisemeje?
Shukrani.
Niseme nini? Nasala nini pona yo mama? Nifanye nini? Niongee kitu gani? Nifanye kitu gani? Kila kitu.
Crazy Rocket now available on PMBet.